إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد, wapenzi wa Maalim Shabani Online, natumai humzima, na kama una maradhi Rabbu Jalla Jalaluhu akuafu maradhi yako. Kama una jambo lolote, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ajalie jambo lako hilo liweze kupata ufumbuzi. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali, ama liyaumu ama siku ya leo, Allah ametuwafikisha tena, tumekutana tena kwa mara nyingine tena ili tuendelee kustafidi majambo yaliyokuwa ya kheri kwa idhini yake Rabbu Jalla Jalalu. Wanasema mtu bora yule ambaye yeye anakuwa manufaa kwa watu wengine, na mtu shari ambaye yeye hanufaiki na watu wengine wala hanufaiki na, yani yeye mwenyewe hanufaiki na wala watu wengine hawanufaiki. Huyu mtu ni mtu shari. Na hizi ndio roho za wanga na mahasidi na wachawi. Yani anamzaa mtoto wake, kisha mtoto huyo huyo anamtoa, anamchinja yeye mwenyewe. Mtoto huyo huyo pia anamdhuru, anamfanyia hasadi, anamroga, anamfanya kuwa chini duni kimaendeleo, yeye mwenyewe wa kumzaa mwenyewe. Yaani amemzaa mtoto wake na hanufaiki naye. Ndugu yangu mtazamaji, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na roho za kichawi na roho za kihasidi. Mwenyezi Mungu atupe roho kama ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hata kama hatutafikia roho ya Bwana Mtume sallama, basi kufikia hata ile harufu ya roho ya Bwana Mtume au hata roho za kisahaba au hata roho za waja wema. Wapenzi watukufu, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, yeye Khaliq, yeye ndiyo muumbaji, yeye lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna kiumbe yeyote anayefanana na Allah subhanahu wa ta'ala. As-Samad, yani amejitosheleza. As-Samad, yeye ndiyo mtarajiwa wa viumbe vyote, haviwezi kufanya lolote mpaka yeye mwenyewe Allah aidhinishe. Sasa ndugu yangu mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wa Maalim Shabani, leo tunataka tuzungumzie kitu kidogo katika majambo haya. Allah subhanahu wa ta'ala sisi ametuumbia wanawake na wanawake akawaumbia wanaume. Kwa nini huwa tunaturudia sana hizi mada? Mtu mwingine anaweza akakaa akasema, ah, alafu huyu bwana kama hana kazi ya kufanya. Kuna watu hawaswali na watu wa Ramadhani hii inakuja hawana fikra hata ya kufunga. Yeye amekaa anazungumzia mada eti mwanamke mwanaume, mwanamke mwanaume, kuoa kuoana, tendo la ndoa, jimai, kadha kadha kadha, sijui nguvu, sijui nini. Wako watu wanazungumzia masala ya nguvu kutaka maslahi binafsi. Yaani anaweza akaielezea dawa lengo tu kupata maslahi binafsi, na kuna watu wanajielezea ili kuwasaidia watu. Na ndugu yangu, kwa kuzungumzia sana jambo hili, Mtume mwenyewe anasema mwenye kuoa basi huyu amefanya nusu ya dini. Kwa nini Mtume ametumia kilima hichi cha kusema kwamba akafanya nusu ya dini? Ina maana unataka kuniambia zaka, saumu, sijui sadaka, sijui kitu gani, kusoma Qur'ani, kwenda hija na vitu vingine na sala iwe ni sehemu ya nusu tu ya dini iliyobaki, nusu nzima itawaliwe na ndoa tu. Kwa nini?
Kwa sababu hivi vyote unavyoviona hivi, ukiwa unavifanya, ikiwa wewe ni huna ile tumaaninatul qalbi, yani si mtu sawa sawa, mathalan labda mzinifu, basi hivi vyote unavyovifanya vinakuwa havina thamani yoyote. Chukulia unaswali alafu unazini, umeenda hija unazini, na alafu ni jambo ambalo liko ndani ya kiwiliwili chako, lazima litakushawishi tu, sio kama uchawi mpaka uanze kukusudia, uanze kujiandaa, uanze kufanya hivi, unajua uchawi ni kitu ambacho kinachukua long time. Au wachawi wenyewe wakukusudie wewe. Wachawi wana utaratibu wao wanaofanya, wakimpwenti mtu fulani, wana vipimo vyao wanavifanya. Wana vijiti vyao vya kichawi. Akikupa namna hivi, mtoto akizaliwa na siku 3 tu au 7, yule mtoto akikamata hivi kile kijiti bila kuachia hivi, ni miongoni katika vipimo vyao, wanasema huyu mtoto atatufaa, atatunza sana siri zetu. Ukiachia hivi, basi wanaachana na wewe, huyu anasema hatufai. Wana vipimo vyao. Sitaki nizungumzie mambo ya kichawi, tuacheni nako, kwamba hivi swala la mtu kufunga, kusali, kufanyeje, hivi vitu vyote ili vipate hifadha, sharti mtu apate hifadha ya ndoa, kwa sababu si jambo kama la uchawi au kuiba, mtu mpaka anuie nikaibe, mtu mpaka anuie nikafanya uchawi, mtu akanuie nimtukane fulani, mtu mpaka yani mpaka ajilazimishe. Lakini swala la ndoa ni kitu ambacho automatically Allah ndo ameumba, ni katika miongoni mwa maumbile ya mwanamke na ni katika maumbile ya mwanaume. Ndio maana tunapenda kulizungumzia, halafu simu zinakuwa ni nyingi mno kwenye hili. Ndugu yangu, tatizo la watu kuto labda mume kuto kumridhisha mke au mke kuto kupata hisia ya jambo kwa mumewe, hili jambo wallahi limekuwa kubwa mno, tofauti na watu wanavyolichukulia. Sema tu jambo lenyewe limekaa sehemu ya faragha, mtu hawezi kurupuka tu mbele za watu. Mi bwana na tatizo la nguvu za kiume bwana, atakwambia tu bwana mtu, mi bwana naumwa kichwa, mi bwana naumwa sikio. Hilo anaweza kuwaambia hata watu 10 kwa siku, na kila siku anaweza kurudia, jamani, mimi mwenzenu tumbo langu bado linauma, mimi kichwa changu bado kinauma, mimi bwana macho yangu kadha. Lakini hawezi kujizungumzisha mbele za watu wote, awaambie jamani, mimi mwenzenu mke wangu simwezi, mimi mwenzenu sio kweli. Ni jambo kubwa, lakini limekaa pia sehemu ambayo ni ya aibu, mtu kueleza tu kwa haraka mpaka ajue kwamba huyu mtu itakuwa ni msaada kwangu, ndipo atakapokueleza lile jambo, na pia atatumia hekima na busara. Lakini mtu akuelezi tu alimradi kakueleza tu, sio kweli. Sisi tunaofanya hizi tiba hizi za kisunna, tiba hizi za asili, basi ndio tunakutana na simu mbalimbali, na walillahi alhamdu, na sisi tunafanya jitihada kwa watu mbalimbali, alimradi hawa watu sisi tuweze kuwasaidia, kwa sababu hili jambo ni kubwa. Ni mambo mawili, aidha ndoa itavunjika, aidha mfano kama mume hamridhishi mumewe au hafikii lengo. Ni mambo mawili. Mme atakuwa anaishi na simanzi kusema kwamba mimi sikamilishi hili jambo. Inaweza sasa, huyu ni mwenzangu na ananipenda. Je, matamanio yake anakamilisha wapi? Dhana itaanza. Na mke naye pia atasema huyu mbona mwanzo tulikuwa tunakwenda vizuri, ghafla sasa hivi ili jambo limekata. Inaonekana huyu aidha kaoa. Kama ni watu wa dini atakudhania kwamba umeoa. Kama si mtu wa dini atasema kwamba si mtu wa ibada na kumwogopa Allah na kumhofu Allah, atasema huyu anakuwa anapita huko nje na kimada. Umeona balaa hilo? Ndugu yangu mtazamaji, ndio maana ni jambo twalizungumzia mara kwa mara, alimradi tupate kuwasaidia ndugu zetu katika imani. Hatufanyi tu kwa lengo tu la kufurahisha tu, la hasha. Na pia katika haya matatizo ya kinguvu kwa mwanadamu yanasababishwa na mambo makubwa sana, ni mambo kama sikosei ni mambo matano, lakini mimi nitaeleza mambo matatu au manne. Jambo la kwanza, mtu anaweza kusibiwa na mashetani na uchawi akiwa nje huko. Kuna baadhi ya watu akitoka akienda kwa mwanamke mwingine anafanya ile habari vizuri, akirudi kwa mkewe hawezi chochote. Huyu anakuwa amesibiwa kichawi, au kuna majini wako kwa mwanamke ndio anayeharibu hili tendo. Kuna mwingine yeye amesibiwa kutokana na maradhi, labda ana sukari au ana presha. Msinifahamu vizuri eh? Ana maradhi haya sukari au presha, basi hali ya nguvu inashuka, inashuka sana e. Na kuna mwingine yeye sio sukari Sio pressure, labda amefanya sana masturbation. Basi hili linapelekea mara nyingine tatizo pia, lakini li tatizo pia linapona kwa uwezo wa Allah. Hata kama mtu kafanya masturbation miaka mingapi, linapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mwingine sasa yeye tatizo lake hajafanya masturbation, hana sukari, hana pressure, imemtokea tu, wala mashetani pia hana, imetokea tu hiyo hali, basi anashindwa kumudu tendo lile kwa mkewe. Sasa sisi tukasema hapana, hebu tuwaandalie hii zawadi ndogo, lakini wallahi zawadi hii mtatupa shukrani kubwa. Nyuma kabisa miezi mitatu iliyopita au miwili, niliwaambia bwana, kuna mtu mimi alinifuata, ananiambia Maalim Shabani, mimi bwana na dawa moja mbili tatu, hii dawa inasaidia watu kwenye mambo hili na hili na hili. Nikamwambia bwana, mimi pia ninazo zinasaidia, lakini sijafikia hatua kuwaeleza watu, kwa sababu unatakiwa ukiwaeleza watu uwaeleze kitu chenye uhakika ili kiwasaidie. Mtu anakuamini alafu matokeo yake anaambulia patupu, inakuwa ni mtihani. Itokee tu kadari ya Mwenyezi Mungu, lakini ile jitihada ya kweli lazima ifanyike. Basi nikamwambia bana, mimi ni mtu wa dawa za asili, nitakuomba ndugu yangu katika imani unilete. Na nilikuwa sina sababu ya kusema hili kwamba mimi ningesema tu hizi dawa nazipata mimi, lakini kila ninachozungumza najitahidi nizungumze kweli, alimradi hata kile nitakachowapa Mwenyezi Mungu akitie nuru na baraka kifanye kazi. Lakini ukitumia urongo urongo, mimi dawa ninazo, dawa za vidonda matumbo, dawa za mashetani, mtu anasibiwa si na pumu, si anasibiwa si labda hizo mimi ninazo, lakini sio ndio hizo hizo wababatikiza watu zitatibu jambo fulani, sio kweli. Huwezi kujua kila kitu wewe. Ndio yule shekhe akawa amenifuata na mimi nikamwambia tutalifanyia kazi. Akanipa testi dawa tatu ambaye nenda kawape watu. Wallahi ndugu zangu, ndugu yangu mtazamaji, kila niliyempa Mwenyezi Mungu kamshika mkono, yuko vizuri. Sitaki niseme ilikuwa kwa vipi, kwa sababu ni mambo ya ndani. Wao wananieleza mimi kama siri na inakuwa sio kitu kizuri ukieleza, lakini wallahi wanashukuru, wanashukuru, wanashukuru. Nikamwambia jamani, ili jambo si utani, si maskhara. Na hizo dawa ziko, huyo bwana anazo, ziko design 4. Yaani katika mfululizo ule 4, 4, 5. Ni hizo mizizi mizizi hizi ni design 5. Lakini katika hizo zinatumika tofauti tofauti. Hamna, yaani ukimaliza huo mzunguko wote hamna, kwanza ufiki hata hiyo ya 5 wala ya 4 wala ya 3 ufiki. Mwenyezi Mungu atakuwa amekushika mkono. Ndugu yangu mtazamaji, ikabidi mimi niende kwa yule bwana. Alhamdulillah, nikakutana naye kweli, akawa amezifuata zile dawa za mitishamba nzuri. Akawa nimezungumza naye, nikamwambia watu wanaumwa, tuwasaidie watu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu, hata kama watakuwa wananunua, lakini bado msaada wetu utakuwa ni mkubwa, ni mkubwa mno. Hata mtu atatoa hii pesa haiwezi kuthaminisha jambo ambalo limezungumziwa kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema katika dalili za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawajalieni nyinyi wanawake litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Kumbe utulivu wetu sisi wanamume mpaka tuwe na wanawake. Subhanallah, anazungumza Mungu mwenyewe. Alafu unaonaje na utulivu aliokusudia pale si kupika. Mwanamke haja kuja kupika wala kuja kuvaa wala kufanyeje, na wala wewe hujamuoa ule kwa ajili ya kusaidia kupika, sijui kuosha vyombo. Wewe huna mikono ya kuosha vyombo, unaweza kufua kabla hujaoa, mahitaji yote, kula, kuosha vyombo, kupika, kufanyeje, alikuwa anakufanyia nani? Lakini kuna jambo moja huwezi kujifanyia wewe mwenyewe, sharti upate mtu, ndio hiyo ndoa. Sasa ndoa yenyewe tena inakuwa ni nakama, lile lengo, ndoa zinakufa. Na wanaokutana na mtu anapeleka mashakili yake kwa mtu fulani ili amsaidie katika jambo, matokeo yake anampa mtu dawa urongo, anampa tuma hela, nitakupa dawa hii na itakusaidia, anakwambia nenda kafie mbele ya safari. Wauza dawa na wahusieni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaosomea dua watu na wahusieni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tuwaoneeni huruma waja wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, tuwaoneeni huruma, japo watakuwa wanatoa gharama, lakini na sisi ile huruma ndani ya nyoyo zetu tuwaonee huruma. Mtu mpaka anakueleza jambo lake la ndani la familia yake, huyu anatatizika kweli. Lazima na wewe Muislamu, wewe ndugu yangu, usichukue tu lake kwa dhulma. Jitahidi uhakikishe kweli hichi kitu ni kweli, labda itokee kadari tu ya Mwenyezi Mungu mtu asipone, lakini kile kitu kiwe kweli. Usiseme tu Allah atakuponyesha, Allah atakuponyesha. Kama Allah angekuwa Allah anamponyesha basi angekuwa kashapona tu. Lakini Allah sisi ametumbia sababu, lazima tufanye sababu. Na Allah hashindi kuondosha mitihani, lakini sisi ametumbia asbabu. Na hizi asbabu basi ziwe asbabu kweli. Waislamu ndugu zangu, Watu wanalalamika sana, wanalalamika mpaka wanapoteza imani kabisa. Yaani wanapoteza ile imani na ndugu zao katika imani. Mtu anakwenda wewe anatapeli, basi mfanyie vizuri, basi hata maneno mazuri shekhe bana, hii tumefeli dawa hii, tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala, ngoja tufanye jitihada ya dawa nyingine, tumuombe na dua Mwenyezi Mungu, amka usiku, mpe basi hata maneno mazuri shekhe. Mwisho siku mtu anakipigiwa simu, bana, ile dawa hajanifaa, sasa unanifanyia fikira gani? Shehe, mimi sio Mungu shehe, mponyeshaji ni Allah shehe. Mwachie Mwenyezi Mungu, baba Mungu ndo hajakadiria. Mbona mwanzo kipindi unazungumza naye huyu mtu hujasema hayo maneno? Tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale ambao tunawasaidia watu wameshikwa na wana matatizo kweli, kama tunawasomea dua, tuwasomee dua kwa mapenzi na mahaba. Ndugu zetu hao wamekwama, ndugu zetu wana matatizo, basi ile huruma tuwe nayo, japo hata kama unapata, lakini tia kitu kidogo kwenye moyo wako kumhurumia Allah, kumhurumia ndugu yako katika imani. Inawezekana sadaka akakupa, dawa yako akainunua, na pia Allah akakuingiza peponi wewe. Subhanallah. Wewe umeokoa ndoa ya mtu anataka kuachana, ukampa kijidawa, bana tumia hii, ndoa ikahuika. Hivi Mungu atakutazama kwa jicho gani wewe? Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, mtaniwia radhi kama nimeongea kwa ukali au nimeongea kwa jazba, lakini kuna vitu vingine wallahi vinatia huzuni. Mimi watu wengi wanipigia simu, Maalim Shabani, sitaki kumtaja ustazi gani au shekhe gani au ni nani, lakini watu wanipigia simu, Maalim Shabani, mimi bana nimeenda kwa shekhe fulani, nimemwambia nitumie dawa na tatizo moja mbili tatu, lakini hatima ya siku shekhe hamna chochote, nikimpigia simu apokei, nikimfanya hivi anasema yuko busy, Subhanallah, subhanallah. Tutaenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Basi pokea simu, mpe hata maneno ambayo unajua haya yanaweza ukamfariji. Ndugu yangu mtazamaji, kwa ajili hiyo hizi dawa niliwaambieni miezi mitatu nyuma zimefika, alhamdulillah, alhamdulillah thumma alhamdulillah, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Ninashukuru, ushukuruji wangu sio kama ninashukuru yani labda hizi dawa hizi na hizi dawa, ndugu yangu mtazamaji, nafikiria sana zisiwekwe stika, kwa sababu kuna watu matapeli watakuja kughushi. Watakuja kughushi, watafanya stika kama ya kwako, alafu matokeo yake ukipigiwa, mbona hii dawa haifanyi kazi? Kumbe ni mtu kachukua stika yako na namba zako katia dawa, alafu matokeo yake anafanya mambo ya ajabu. Hapo watu matapeli wanafanya hayo mambo. Sasa hii dawa ni mujarabu sana, matumizi yake hii dawa ni dawa inayoponyesha tatizo la nguvu. Unatumia kijiko cha chai, hii dawa ni ya unga, unatumia kijiko cha chai nusu kwenye maji ya vuguvugu unatia, alafu yale maji unakunywa asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, kwa muda wa siku 5 tu, kwa muda wa siku 5 tu. Hii yenyewe enda usiimalize. Insha Allahu Taala utakuja kunikumbuka katika maisha yako na hautaacha kuniombea dua. Mwenyezi Mungu atuafikishe Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na hii dawa, basi wale ambao watakaohitaji, wala gharama yake si ghali, ni bei yetu tunauza ya kawaida mno, ili kila mmoja apate kuweza kumudu kuchukua dawa hii ili ikamsaidie kwenye jambo lake, na haitibu tatizo lingine lolote. Tatizo hii inatibu jambo moja tu, moja tu, tatizo lake ni hilo tu, ndoa iliyolega. Na wale wanamume viume vile havisimami kabisa, kapatwa na mtihani huo. Usione haya ndugu yangu, pigie Maalim Shabani kwa namba za simu tutazitaja hapo insha Allahu Taala, jambo lako hilo litakuja sawasawa. Na kwa wale akina mama hisia hazipo kabisa, yani yeye yupo tu na mwanaume kutekeleza tu amri ya Mungu ili asipate madhambi, lakini ukweli wa mambo yeye hana testa yoyote anayohisi. Basi tutafute insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atawashikeni mkono. Ndugu zangu, zitafuteni hizi dawa, ni mujarabu sana sana. Unatumia tu kwenye maji ya vuguvugu, alafu ni nusu kijiko asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 5, na mara siku 5 nyie usifike. Ni dawa rahisi mno, zitafuteni, zimefika alhamdulillah. Mau Shifa pia tunayo, na mafuta ya Hizbul Bahari ambayo ni haya hapa ndugu yangu. Haya mafuta ya Hizbul Bahari pia yapo. Mafuta haya ni mujarabu sana. Mafuta ya Hizbul Bahari inaendana na Ibtalu Sihri, wale watu wenye kusibia mashakili ya kichawi wanaweza wakachukua hii Ibtalu Sihri ukajumlisha na haya mafuta ya Hizbul Bahari, pia ukapata na haya Mau Shifa. Haya ni Mau Shifa ambayo huwa tunayasema siku zote, shughuli zake mnazifahamu. Basi insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wajalie kila la kheri, na wapendeni sana kwa ajili ya Allah, na wapendeni sana kwa ajili ya Allah, na wapendeni sana, na namuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla Subhanahu wa Ta'ala, kila yule aliyotia ahadi ya kukutana na Maalim Shabani, Mungu atupe pumzi, Allah atupe nguvu, tuje tukutane. Wallahi nitawakirimuni kile kidogo alichonipa Mwenyezi Mungu, nitawakirimuni katika zawadi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na namuomba Mwenyezi Mungu familia Maalim Shabani na wengine wote Waislamu wasiojiunga kwenye familia hii, Allah akatukutanishe na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Ndugu yangu mtazamaji, usikate tamaa na maradhi yako, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa. Mungu yupo hai. Allahu subhanahu wa ta'ala alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, halali ya sinzi. Usikate tamaa na maradhi yoyote uliyokuwa nayo Mungu aliyokujaribu nayo, usikate tamaa. So useme nimezunguka kwa mashehe wengi sijapona basi tena, hakuna kitu kama hicho, hakuna. Mungu yupo shekhe. Allah hajapanga tu muda wake kuliondosha tatizo lako. Tushirikiane bega kwa bega, tutaelekezana. Mimi watu wanawaelekeza nyiradi nyingi za kufanya, nawaelekeza Qur'ani, someni kwa utaratibu huu, sura hii soma kwa idadi hii, sura hii soma kwa idadi hii, utamshinda ibilisi, utawashinda mashetani. Na walillahi alhamdu, ndugu zetu waliokopo nje ya nchi wanafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Sitaki niorodheshe nani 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 nani, wanafanikiwa na dua hizi. Mimi najitolea sadaka, nazisoma, zisikilizeni majumbani. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atawajalieni hifadha. Zisikilizeni mara kwa mara, Mwenyezi Mungu atawastirini na mashakili. Ndugu yenu katika imani, nipo kwa ajili yenu insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atukutanishe siku lingine kwa ajili ya mwendelezo wa vipindi vyetu hivi, tutakuja kueleza pia. Nina kisa kizuri, mimi nilimkamata mchawi shekhe, nilimkamata binti mmoja wa kichawi. Nitakuja kutoa historia yake kwa marefu na mapana. Alikuja kuroga nyumbani, nikamkamata live kabisa. Nilimkamata sio nikiwa nimelala au sijui nimepandishwa na maruhani, hamna. Ndio maana nawaambieni kuweni watu wa Qur'ani, kuweni watu wa Qur'ani. Nilimkamata binti wa miaka 13. Nitakuja kuieleza hii historia na nitakuja kueleza historia ya mdada mmoja ambaye nilikuwa nafanya dua, alikuja, alitumwa na wachawi, sio kwa kuoteshwa au akanifata usingizini, alitumwa na wachawi mchana live, uso kwa macho, alete pesa shilingi 300,000. Akaniambia sisi tunataka mtu fulani usimfanyie dua, nimetumwa na wazee wa kijiji fulani. Nitakuja kueleza hii historia. Nilimkatalia, baadeni nilikuja nilimsomea surati Radi 21 kikao kimoja. Yule binti alikuwepo anaungua, kwa sababu yeye mwenyewe anaonekana ni mchawi mchawi, mpaka akawa anaomba samahani. Siwezi kuuza mimi kuuza pepo yangu kwa thamani ya shilingi 200,000 300,000. Hii historia nitakuja kuieleza kwa marefu na mapana. Nisikuchoshe ndugu yangu mtazamaji, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutoka Ummu Shifa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.